Watani zako pre-season Uturuki. Yanga pre-season wametangaza ni pale pale Kigamboni. Mambo yanakuja vipi ndugu zangu wananchi? Mzigo umekata?
Hapana, kile tulichokifanya misimu miwili nyuma ndio kile tunaendeleza kukifanya msimu huu. Ni kwamba tuna malengo yetu kama taasisi, lakini tunaona tunapata manufaa makubwa na tunapata faida kubwa tukipata maandalizi ya kujiandaa Avic Town. Kwa hiyo Avic Town ni chanzo cha sisi kuchukua ubingwa. Avic Town ni chanzo cha makombe yetu kama wananchi. Kwa hiyo ni lazima tuheshimu sehemu ambayo inatupa mataji, Avic Town. Na kwa nini Yanga anafanikiwa sana akifanya kambi ya Avic Town? Ni kwa sababu mandhari ya Avic Town na mandhari anofanyia mazoezi PSG the same. Ni kitu kimoja tu. Yaani ni sawa kabisa kwa sababu Avic Town kuna mazingira mazuri, Avic Town kila kitu kipo. Wakitaka hewa nzuri bahari iko karibu kabisa. Wakitaka ma swimming pool kila mchezaji anao la kwake. Uwanja wa mazoezi ni ule wa nyasi asili.
Kila mchezaji na kwake pale Avic Town.
Swimming pool kila mtu la kwake. Kila mtu la kwake. Jezi namba 6 atachukua la Fei kwa sababu ile la Fei sasa hivi halina mtu. Ya la Tuisila liko wazi. Kwa kila mchezaji anayesajiliwa anakabidhiwa na swimming pool pale Avic Town. Kwa hiyo Yanga tunataka nini? Tufuate nini kwenye mataifa ya watu? Sisi tukienda kwenye mataifa ya watu tunaenda kuwanyoosha. Hatuendi kufanya burudani au kujiandaa kwenye mataifa ya watu.
Lakini Makame, tunajua kwamba inapofikia kipindi kama hichi timu zinatoka kwenda mataifa mengine kutafuta mechi za kirafiki huko, lakini pia kubadilisha mazingira. Inakuwaje msimu mzima uko hapo hapo, lakini hata hichi kipindi cha mapumziko mafupi bado uko hapo hapo? Huoni kama inakuwa sio nzuri kwa klabu kubwa kama Yanga?
Nataka tu nikuulize swali moja kama kwani msimu uliopita Yanga alienda wapi?
Alibakia Avic Town.
Akachukua makombe mangapi?
Lakini tunakwambia kwamba usifananishi, sio kama kila siku ni vile vile.
Sisi tumeona tuna manufaa makubwa sana tukikaa Avic Town. Kwa sababu wengine wanatoka hapa, kwa mfano kama Azam. Azam ana kiwanja chake kile pale. Kiwanja kile ukiangalia kipo kwa ajili tu ya mpira, lakini katika mazingira ya kisoka kuna vitu vingi hawana pale. Japokuwa wana uwanja mzuri. Ukiangalia Simba, hata vile vitu Simba Azam ambavyo anavyo yeye hana. Ukiangalia timu inatoka huku, wote wanakaa wapi Simba? Ni Mbezi, Masaki. Wanatoka pale mpaka Bunju kwa gari, mpaka Bunju. Haya, wanakwenda kufanya mazoezi. Sio mipango ya timu kabisa. Waangalie PSG. PSG, Manchester United, Arsenal wanatoka ndani mazoezini pale. Lakini Simba wanatoka Bunju na basi. Basi yenyewe bovu. Wanaenda nalo mpaka Bunju kule kutoka Masaki. Yani kutoka Bunju mpaka kutoka Masaki mpaka Bunju ni mazoezi tosha. Lakini Yanga Avic Town, ukitoka tu swimming hapa unagusa maji, ukitaka uwanja ule pale, yani kishua bahari ile pale. Yani wewe unataka uoge hapa au uende baharini.
Unataka kusema kwamba kwenda kwa Simba Uturuki hakuna faida yoyote kwao?
Kwa sababu Kwenda kwa Simba Uturuki ni kwa sababu hawana kambi nzuri hapa nchini Tanzania.
Makame.
Hawana mazingira mazuri, maana nataka kwenda kwenye vitu vya watu.
Azam hawana mazingira mazuri.
Azam hana mazingira mazuri ya kujiandaa. Wapo sehemu ambayo ina kelele kelele tu. Magari, daladala, maoni muda wote, pipi pipi, pikipiki, mabodaboda kibao, makelele, mandege yale manini yale makunguru kibao kule Chamazi. Lakini ukienda Avic Town umuoni kunguru, hakuna mbu wala mchanga kwenye kambi ya Yanga. Yaani ukishasema sasa naingia Avic Town, kambi ya Yanga, mchanga haukuti ndani, haukuti mbu, haukuti kunguru, haukuti swima mbwa, haukuti kitu chochote zaidi ya mazingira tulivu kabisa. Ukitaka swimming pool kila mchezaji la kwake. Ukitaka bahari ile pale. Ukitaka uwanja huo hapo. Umeona kila kitu, gym hiyo hapo. Unataka nini? Ma pool table yako pale. Yaani kila kitu cha kurefresh akili za wachezaji kiko pale. Kuna magame kibao pale watu wanacheza, ma PS yako pale, yani kila kitu Avic Town. Unaenda kufanya nini Uturuki? Una kambi kama ile. Yanga kwanza watu wangewashangaa sana Yanga. Kama Yanga wangetoa hapa timu wapeleke sijui wapi Uturuki. Ingekuwa ni swala la ajabu kwa sababu tuna kila kitu kilichokula Uturuki.
Ahmed Ally anakuambia yule Mchezaji yule waliomteka yule pale airport anakuambia kapiga mahesabu, kaona huyu anaenda Uturuki, huyu anabaki Kigamboni, kaona hawa wapi, usinitanie wewe, kwa hiyo anaenda Uturuki yule waliomteka.
Issue ni kwamba kitu kama hicho kwanza hakuna. Leo nataka niongee. Simba hawana uwezo wa kubato mchezaji na Yanga, kwa sababu Yanga vitu vingi wanavifanya kwa vitendo na Simba vitu vingi wanafanya kwa kushindana kwa maneno. Yanga wafanye vitu kwa maneno. Ndio maana nakwambia Simba hawana uwezo wa kugombaniana mchezaji na Yanga. Ili ujue Simba ni timu ya maneno. Ukiangalia Ahmed Ally kabla ya usajili alisema bato yao na timu za Ulaya, PSG, Real Madrid, Arsenal, Manchester City, Manchester United, wale ndio watakuwa wanagombania soko wachezaji. Avet akaingia kwenye midomo ya Arsenal. Sikuona ofa ya Simba. Onana au nashangaa sema mteka ngoma airport. Hawako serious. Hawako serious Simba.
Bwana, hii bwana imekuwa gumzo kidogo, wanakwambia bwana Mayele bwana, tetesi zinasikika huko bwana, kama ngoma inaagaaga hivi. Fiston Mayele naikaa kwa moto kwa vikao kila siku.
Mayele hawezi kuondoka Yanga kwa sababu labda Yanga watake kumuuza, lakini sio kwa yeye aondoke. Kwanza Mayele ana mkataba na Yanga wa mwaka mmoja, hicho kitu inabidi kiheshimiwe. Yeah. Na ili aondoke ni lazima Yanga wakubali kumuuza. Nilimsikia rais wa PSG Paris Saint-Germain alikuwa anasema hatuwezi kukubali kama timu kumwacha mchezaji wetu akaondoka bure, afu mchezaji bora. Kwa hiyo na sisi Yanga hatuko tayari kumwona Mayele anaondoka bure. Kwa hiyo kama kuna hela ambayo tunaitaka sisi tutamuuza dirisha hili. Lakini kama atasubiri mpaka mkataba wake uishe aondoke bure, hatuwezi kukubali, tutamuongeza mkataba kwa sababu Yanga pesa ipo na tunaamini kabisa pesa tulionao Yanga ni jeuri kubwa sana kwa wananchi. Ni pesa mingi kwamba Mayele lazima atabaki. Na Yanga anakuambia tunamuongezea mkataba Mayele wa miaka miwili, atakula huo mkataba na hela nyingi. Yaani sasa hivi Yanga imefika hatua kwamba mchezaji unaulizwa, wewe kwa kiwango chako, wewe unavyojiona thamani yako, tukupe shilingi ngapi? Mara mimi nataka milioni 50 kwa mwezi. Pap, saini mkataba miaka miwili, unakula mkataba. Ndio jeuri tulofikia Yanga. Sio timu za kubembeleza bembeleza, mara Baleke asuse, mara bana njoo tukupe hela yako, mara leo alikuwepo Tanzania, mara pasipoti imejaa, leo amerudi. Baleke aliondoka Tanzania kwa mambo kama hayo ambayo umetoka kusema. Hayo ni mambo ya chupi. Simba na mambo ya chupi.
Za ndani.
Baleke mi mwanangu, nakwambia ukweli. Hata huyu hapa anajua huyu ni mtu wa Simba. Baleke anakujaga hapa.
Mwananchi yule.
Kwa hiyo Baleke ni mtu ambaye alikwenda Kongo sio kujaza pasipoti. Baleke alikuwa anawadai Simba. Walimwahidi, waliwaahidi akifunga goli dhidi ya Raja Casablanca kule. Akifunga goli wanampa milioni 15. Baleke katupia kama ampi hela yake. Baleke anawadai Simba hela nyingi sana. Bwana ukifanya vizuri kuna mechi ukishinda tutakuna niyo, tutakupa hela nyingi. Hawajamlipa hata kidogo. Yeye akasema bwana kama nyinyi hamjanipa hela yangu. Amesubiri juzi tu alikuwepo hapo. Amesubiri sana hiyo hela. Baleke ikabidi afanyaje? Kama ameshinda kunilipa mimi Uturuki siendi. Bana acha masiala, kaondoka zake Kongo. Wamempigia simu, wamempigia simu, wamembembeleza, wamemtumia kiasi kidogo cha pesa. Baleke kashuka, leo kashuka leo. Kaja Baleke, karudi. Kwa hiyo hayo ndo maisha ya Simba, lakini sasa wameshindwa kumlipa Baleke wakagombania mchezaji na Yanga. Amko serious jamani?
Taka eti Mayele inasemekana eti Yanga eti imeshindwa kumpa milioni 41 ambayo Mayele anaitaka.
Hapana.
Milioni 41.
Sasa mbona wao wameshindwa kumlipa 15 milioni yule nani? Huyo Simba wameshindwa kumpa Baleke milioni 15 na wadai walomwahidi. Watampa milioni 41 Mayele. Alafu Mayele amesema hawezi kucheza timu yoyote Tanzania zaidi ya Yanga. Zaidi ya hapo kwa level zake, mfungaji bora, mfungaji mwenye magoli mengi michuano ya kafu yote, yeye ndo kafikisha goli 7. Leo hii aache kwenda kucheza Ulaya, akacheze Simba hapa, akapande basi paka Bunju. Ah, haiwezekani.
Neno moja la mwisho ni lipi kwa wananchi?
Ni kwamba wananchi tuleni Mtori, nyama ziko chini.
Na tulizike na kambi yetu ya Avic Town.
Hakuna wananchi anahoji kwa sababu kambi ile ndio inatupa kila kitu. Hakuna timu iliyotoka nje ya nchi ikachukua kombe hata moja nchi msimu uliopita. Sisi tuliobaki hapa ndo tumechukua makombe yote. Wale nani waliochukua Mapinduzi Cup na wenyewe kutokaga pre-season walikuwa kule kule. Wamechukua Mapinduzi. Kwa timu zote zilizojiandaa nyumbani ndo zimepata makombe. Simba, sijui Azam, sijui nani, wote wameangukia pua. Simba wameenda nje kuweka pre-season tatu. Wameenda Sudani, wameenda Dubai, wameenda wapi kunge Misri, lakini hawajapata kikombe hata kimoja. Mo akisema anaingia hasara kwenye hii timu, watu wanamuelewa vibaya. Kiukweli mwacheni tajiri alalamike.
Shukrani Makame.
Poa.